Kwanza mmoja, ngoja let me tell you people. Katika ulimwengu wa roho jifunze kutozingatia ujinga ujinga wa shetani. Mara si umeona kuna sio kitu kimekaa ukutani. Mkapike chakula ule huko. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Baada ya muda huo hizo stress zinaisha. Sio mjusi ukafanyaje? Sio paka sio ameingia wapi? Tena unaambia ukijisikia utaondoka. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Learn how to ignore nonsense za giza. Ndio namna ya kuzishinda, very simple watu wa Bwana. Devil ni kama ana tabia kuchokoza chokoza watu, kutaka kuangalia nini kinachoendelea. Akigundua tu ni kama trap, unamwogopa, anakukamata. But katika ulimwengu wa roho, never fear evil. In Jesus name. Make sure stand on your faith and make sure mjusi ni mjusi kuanzia leo, nge ni nge. Sio unaelewa kusema chochote unachokiona kwenye hii dunia, wewe una mamlaka ya kutawala. Nataka ukatawale kila kitu kwenye maisha yako. Are we together? Sasa nataka tukaombe juu ya maisha yako. Do you have all things? I say, do you have people in imani hapa? Kwa sababu kuna watu wanapunguza punguza vitu. Hii bado mimi sijasimama sija. Wewe hutakiwi usimame. Wewe ukishasimama na Yesu it is enough. Kajenge viwanda katika jina la Yesu Kristo. Are we together? Tunataka Wakristo watano kwenye huduma wana viwanda mwaka huu. Ina neno la kusema watu wa Bwana. Acheni kukaa sehemu mnakaa eti mnasema oh, nitaangalia angalia. Unamwangalia nani? Mwangalie Yesu aliye mwanzo na mwisho wa imani yako, watu wa Bwana. Hamna mwingine wa kumwangalia zaidi ya Yesu. Hii inamaanisha tunashukuru yeye alitupea ushindi kupitia Yesu Kristo. Ndio maana Warumi 8:37 inasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu ya yeye aliyetupenda. Sio sisi tuliompenda. Yeye alitupenda, kwa hiyo ametupa ushindi sisi. Ametuchagua. Huwezi ukampenda mtu ukatamani kuona anaibika, watu wa Bwana. Haiwezekani. Ukimpenda mtu unataka kuona akiwin every single day. Ndio maana mtoto wako unataka afaulu kila siku, watu wa Bwana. Ndio maana nyumbani kwako unataka mambo yafanikiwe kila siku, watu wa Bwana. Hata rafiki yako unayempenda akifeli unaumia ndani. What about Jesus Christ ambaye ametoa damu yake for us so that atusaidie kupata all things? Huo ni uongo wa shetani. Kristo akikuona unayumba, atamani kuona anaibika. Kwa sababu wewe unapoaibika, wewe ni rafiki yake. Amesema wewe ni ndugu yake. Amesema haoni vibaya kutuita sisi ndugu zake, watu wa Bwana. Sisi ni ndugu. Sijui mnanielewa ninachokisema. Tunaunganishwa na the same blood. Maanake sisi ni uzao wa blood na Yesu Kristo, watu wa Bwana. Tunaunganishwa na sisi ni heavenly dignity. Sijui mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Hii biashara ya kutokuamini bigger things in this life, kuokoka bila kuacha legacy kwenye hii dunia is waste of time and waste of money and energy. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Lazima tuamini vitu ambavyo hawajawahi kuamini, watu wa Bwana. Lazima uamini kuwa wanafanya kazi 1000 chini yako, watu wa Bwana. Kwa nini mataifa wana hao watu wewe hauna, watu wa Mungu? Jiulize, akili uliopewa inaishia wapi? Unachoishia ni kufanya kazi ustaafu ufe? Never. In Jesus name. Haukuwa program na Mungu ukafanya kazi ustaafu ufe. Hiyo program Mungu hakuwa nayo. Wewe ndio umeianzisha. Soma Biblia yako. Wafalme wote walikuwa na biashara za kufanya. Wafalme wote walikuwa wanafuga, watu wa Bwana. Wafalme wote walikuwa na own visima vya mafuta kina Abraham. You are the only one ambaye unaamini kwamba unataka kuajiriwa ufe hapo. Read your Bible. Wenye haki wote wa Mungu walikuwa na own mali, walikuwa na own mashamba, walikuwa ni wafanyabiashara. Soma Biblia yako, watu wa Bwana. Abraham alikuwa tajiri wa gold, silver na wanyama, watu wa Bwana, na mali. Mungu, Biblia inasema hivyo. Mungu hakusema Abraham kazi yake ilikuwa tu ni ameajiriwa kwenye shamba la bwana fulani. Soma habari za Lutu, hata alipotengwa akaenda Sodoma na Gomora, bado aliendelea kufanikiwa, the same person. You are the only one ambaye unaniambia kwamba oh, mimi nitaajiriwa mpaka kufa. Oh, mimi sina wito wa biashara. Hakuna biashara yenye wito. Wewe ndio una wito wa kufanya kila kitu kwenye hii dunia, watu wa Bwana. Ndio maana sio lazima ufanye biashara. Wako watu wanafanya biashara. Wewe kazi yako ni kuona. Tunatofautiana kwenye dunia, but wote sisi tuliumbwa kuwa business people, watu wa Bwana. Hakuna mtu anasema ati oh, karama yangu. Una karama ya kuajiriwa. Hamna karama inaitwa kuajiriwa katika jina la Yesu Kristo. That's a nonsense. Karama nzuri ni ile ambayo Mungu kwanza unachoajiriwa, unacholisomea sio karama yako. Maana yake umesoma, umetengenezwa kufanya hiyo kazi. But Karama yako ni nje ya hiyo kazi, watu wa Bwana. Haioperate na biashara, inaoperate nje ya kazi. Inamaanisha ule umwile, zile karama Mungu alizokupa ziko wapi, watu wa Bwana? Haujawahi kusimamisha hata mfugo kuku wawili wakasurvive. Alafu unazungumza habari ya wokovu. Unahitaji msaada, unahitaji deliverance katika jina la Yesu Kristo. Ukipewa kuku wawili wanakufa kesho. Alafu unasema mimi kwa kweli nimeokoka. Wewe hujaokoka bado. Hata uhai wa kuku na kukimbia. Sio, mnanielewa watu wa Bwana? Mbuzi tu wawili umepewa wanenepi. Alafu unasema unajua wito wangu mimi sio mifugo. Hamna wito. Sisi tunadili na opportunity. Ndio maana Mungu anasema atakupa akili katika mambo yote. Nchi sasa hizi inaelekea wapi? Itafute mahali inapoelekea. Nenda huko huko. Nyinyi hamuelewi ninachokisema watu wa Bwana. Utajiri unafikiri kwa angalia matajiri wakubwa duniani wanaangalia upepo. Sasa hizi kuna watu wanalalamika mafuta, yeye anatafuta upepo wa kusolve tatizo wapi? Aingilie wapi? Akapata hela. Angalia wa China, magari ya umeme yatatoka kwenye nchi baada ya muda fulani. Nchi itakuwa na magari ya umeme baada ya muda fulani. Wa China wamegundua mna shida ya malalamiko ya mafuta. Wameshaanza kueleta. Yako mengi tu hapa ya magari ya umeme. Si unaelewa kusema? Wanagundua wanakupa mikopo ya miaka 3. Utashindwa kulipa. Wewe sasa ulichofikiria ni kumwamini Mungu kwamba utavuka mwaka. Fikra zako sio utabenefit vipi? Nitavukaje? Sio nitabenefit vipi na haya matatizo yanayoendelea, bali tu Mungu anisaidie kwa ile chikala chako nivuke mwaka. Huo ni ujinga tunaoteseka kwenye kanisa, watu wa Bwana. Acha ushamba. Sijui unanielewa ninachokisema, kanisa la Bwana. Wataalamu wamekaa wanaangalia wanafanikiwaje na hii vita Iran na Iran. Huku wanajua, wanatafuta, nyinyi mnapigana. Wenyewe wanatafuta kufanikiwa. Bali kuna mtu amekaa kwenye maombi, Mungu nikivuka sina hal sasa, nitakushukuru. Sijui unaelewa ninachokisema. Angalia tulivyokuwa program. Ni kwamba wito wangu. Unakuta mtu amekaa sehemu kabisa, mimi wito wangu ni kuajiriwa. Nisome Biblia, wito wa kuajiriwa uko wapi? Mimi sijasema usiajiriwe, ajiriwa. But sijasema ukae hapo. Sijasema uzuiwe na ajira, ukae sehemu tu umerelax. Oh, kuna namna mwaka huu ukipita, mwaka ujao kuna kitu nitaanza. Nitaanza. Anza sasa. In the name of Jesus Christ. Na hicho unachokifanya kikutoe kwenye ajira kwa jina la Yesu. Are we together? Kikao kikubwa kuliko ajira unaifanya. Then utaamua mwenyewe. Huwezi ukakaa sehemu kwenye ajira, umekaa tu unazungumza jamani, sasa mnazuia wengine wasipate kazi. Si unaelewa unachokisema watu wa Bwana? Inabidi utoke, mwingine aajiriwe wa chini yako apande, ili mwingine aajiriwe huku chini. Si unaelewa unachokisema? It's a principle. Unafikiri dunia haina kazi? Kuna wabobezi wamekaa kwenye kazi miaka na miaka. Anza kujiprogram like that. Tengeneza likitu linakutoa kazini, yani linakuchomoa kazini, watu wa Bwana. Yani unatengeneza likitu ambalo linakufanya usiajiriwe. Yani hauajiriki tena ukiwa nalo. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Huo ndo nisikilize, I don't care what you have. I know you have Kristo. I know you have Christ, watu wa Bwana. Itafanikiwaje? Imani, usitafute njia, imani na njia yake. Hii ni mojawapo ya shida kubwa sana kwenye kanisa. Oh, natafuta njia. Anaangalia nyumba, collateral ya nyumba yake ni kope. Huo ni ujinga wa shetani. Before hujaanza kukopa, kuna Bwana Yesu alikusaidia kwanza, watu wa Bwana. Alikukomboa na alikupa akili namna ya kukusaidia. Usiniambie ile inapatikanaje? Inapatikana kwa sababu Mungu ana njia zake. Njia zake sio njia zako. Ndio maana ni mwanadamu na ni Mungu. Yeye ni baba, wewe ni mtoto wake. Kuna tofauti sana, watu wa Bwana. Baba yako kama angekuwa anategemea hela za mshahara, usingesoma mpaka leo. Usingekuwa hapo. Usijue ada alikuwa anatoaga wapi. Uliwahi kumuuliza? Kwa sababu ukienda kaangalia bank slip yake ya miaka hiyo, mshahara wake na ada alizolipiwa hazina uhusiano na ukua mwenyewe. Sio mnanielewa anachokisema? But you cannot question your baba, your dad. Where do you get money? Wewe unachodali ni kulipiwa ada. Are we together? Or your mother, whatever anayelipa ada. Yote katika jina la Yesu Kristo. You cannot, na you cannot question Mungu anakusaidiaje. Open your faith, watu wa Bwana. Fungua akili yako. Amesema anashindwaje kukirimia mambo yote? Anashindwaje kukusaidia? Gloriously give you all things, all things, all things. Nataka give us all things. Cha kwanza unatakiwa kuamini Mungu anaweza akakupa all things. Na ndio maana hii biashara ya kukaa kwenye Ukristo na kusogeza siku ziende, mtu anachotafuta ni kuna siku, kuna siku. Siku ni sasa na muda ndio huu, watu wa Bwana. Muamini Mungu au usiamini. Never waste your time kwenye kanisa. Kanisani ni sehemu kwa ku speed up your life, sio kupoteza muda wako. Ndio maana kuna kanisa la kupoteza muda, ondoka haraka. Kimbia.
Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Wewe hujaumbwa kukaa sehemu paka umezoeleka jinsi umaskini, jinsi ulivyo huna, paka watu wanafahamu huyu hata tusimwombe mchango. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Nasema kwa huyu tusiende. Yaani kanisa lishakujua kabisa kwamba kwa huyu tukianza tu kumwambia tutasikia malalamiko. Sijui unanielewa ninachosema. That's bad. That's bad. That umekaa hapo mpaka watu wameshakutambua yani. Kwamba za 10,000 10,000 tuende kwa yule. Za laki laki tuende kwa yule. Hizi za milioni kwa wale. No. Haipaswi kufanyika hivyo katika jina la Yesu Kristo. Inapaswa ukue. Watu ambao wanategemea wewe ni wa 10,000, washangaa unawapiga 200,000. Si unaelewa ninachosema, watu wa Bwana? Na mambo yako wanashangaa si wa 200,000, wa milioni. Wanasema he, unakuwa. Kwa hiyo unaondoka kwenye category. Kuna watu wameweka kwenye category kabisa. Kuna watu wanaweka haya kwenye pata, unajua tu huyu atatoa laki mwezi huu. You know, right? It's very wrong. Maana usiweke mtu asikulebo kwenye kanisa, watu wa Bwana. Change your mind, change how you operate. Huyu ni 50,000, toka huko. Huyu ni 10,000, toka huko katika namna kutoka ni namna ya kukua sasa. Unakuaje? Lazima ukamfuate ni kila unachokifanya. Umwamini Mungu atafanya njia hapo. Nisikilize watu wa Bwana. Usiniulize njia inatokea wapi. Mimi mwenyewe sijui njia. Mimi naamkaga nyewe njia sinaga, lakini vitu vinaenda. Sio unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana? I only have faith. Hamnielewi ninachokisema. Do you know when I pray, sinaga njia. Na nikiona njia, nikijua ni njia ninaifahamu, na naamuria njia ifunguke haraka. Nikigundua ndo hiyo. Na imelala lala. Kesho itaamka njia asubuhi, itapiga simu yenyewe. Ninyi hamnielewi ninachokisema. Kama ni wewe bwana zamani, kesho utalala, utanitafuta. Sijui unanielewa ninachokisema. Hey, katika ulimwengu wa roho nishajua njia ni huyu. Wala maombi yangu sielekezi kwa Bwana. Ninakuamuru amani katika jina la Yesu Kristo. Ukiamka stress yako ni mimi. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Sauti ya mfalme inaongea. Ukiamka tu unaniwaza. Mtumishi utaniwaza paka upige simu. Are we together? Ndio maana kuna watu wanakujaga anakuambia sijui na tunafikiria tuchange, naambia ili jambo linakuhusu, wewe ndio utakao ulifanya. Hela zote zina imani. Na nampiga na upako pale. Yaani unampiga na upako wa dozi ya kutosha. Ili aelewe kwamba nimemaliza. Na for information hata ulizo mtu mwingine. Nitakuuliza linaendaje hilo jambo? Inamaanisha wewe ndo njia. Na njia inakuwaje sometimes? Ni njia ni imani ya mtu. Ni hamjanielewa ninachosema. Kuna watu hawana hela ila wana imani. Hao wana thamani kuliko wenye hela. Ukikutana na mtu mwenye imani, mnakubaliana kitu cha milioni 100. Wakati kwenye account mna milioni 1. Mnakaa chini mnafanya mahesabu namna mtazitumia, maombi yanaanza na imani. Mimi nakwambia milioni 100 inapatikana. But tafuta mtu mwenye hela. Tafuta mtu mwenye hela. Atakwambia mimi nachangia milioni 10 hapo. Ndio kamaliza, msimtafute tena. You're not hearing me. Ukimpata mwenye imani, unaniambia nini? Kuna watu tuna discuss vitu vya milioni 80 na vinatokea. Si unaelewa? Tunakaa chini mnakaa discussion. Hamna hela. Mna imani. Are we together people? Wafanyakazi wako wanaofanya kazi kwenye kiwanda chako itaanza kuja, wafundishe imani. Kwa sababu kiwanda. Mimi mambo ya maduka, ondokeni mambo ya maduka jamani, waacheni watu. Nyinyi nguvu mliobeba ni ya viwanda. Sijui unaelewa ninachosema. Sasa anauza nguo kwenye mtandao, anauza nguo kwenye mtandao jamani, mtu aache hizo biashara. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Ni watu wangapi wanaenda China kununua nguo? Eti umekaa na wewe na Mungu ulembeba, anaweza kukirimia mambo yote. Umekaa unawaza kuuza nguo na wewe. Wala siwasemi. Nimezungumza tu. Nachotaka ni kukusaidia. Yule Mchina anatengeneza nguo China. Huyo Mchina huyo anaweza kaja Tanzania. Mkatengeneza nguo hapa. Kwa sababu Mchina naye anahitaji mtu mwenye hela ambaye ana akili, anaweza kafikiria maono yenu. Kwamba mkakaa sehemu mkamwambia hizi nguo nyingi zinazouzwa Tanzania zinatoka China. Kwa nini tusifungue kiwanda Tanzania? Na kwa sababu wewe huzuiliki, kama upepo. Na Mchina si unafahamu? Iko gizani. Very simple tu na mtu aliye gizani. Kwa sababu mna competition. Unamwamuru tu. Si nawafundisha vitu vikubwa sana niwaache hapo. Imagine mmekaa kwa mtu amekaa anawaza, nitafute pesa zangu 200 hapo niuze dukani. Ukiangalia maisha yako vitu unavyowaza milioni 300, 400, pisi 10 za nguo. Uwiano uko wapi? Yaani nyumba unaweza kujenga ni milioni 300, 400.
Biashara unataka kufanya ni ya shilingi 500,000 au milioni 3. Hivi hivi tutafika kweli? Ukiangalia maisha yako mbele unahitaji billions of money to run vitu vikubwa. Angalia vitu unavyoanzisha kwenye maisha yako. Peace. Uko kwenye level ya peace. Watu wa Mungu nisikilizeni. Haya tunayowaambia, sio tunawaambia kwa sababu tunamwamini Mungu. Na sikilize, haya mambo tu Mungu ameshatuonyesha. Kuna watu wengine wanafanya mchezo, wanapoteza muda, hawataki kuamini. Mimi mtu yote ananifuata akiniambia chochote anachoamini, hata kama ana wasiwasi, ninamjezea na imani nyingine na ya kwangu, tunakusanya na ya kwake. Yaani hata kama yeye anatemeka temeka, anaambia wewe unataka kufanya nini? Unataka kuwa rais? Unaweza. Unataka kuwa kiwanda? Unaweza. Unataka nini kwani kwangu? Njoo. Sio unaelewa kusema? Sio unafikiria, usifikirie, amua. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Nataka maono yako ukiwahadisia watu watatu, lazima wakakae kikao cha jamii kukudiscuss namna ambavyo umechanganyikiwa. Mjanielewa bado. Kwenye familia nyingi waulize wanawake, akikutana na mwanamume ambaye ana maono makubwa, wanawake watu waoga. Sio unanielewa? Ndio maana mwanamume anatakiwa kuwa na maono ambayo familia inakaa kikao cha kudiscuss. Sijui unanielewa? Hii inamaanisha wako wanawake wanatufuataga, wanatupigia simu, wanaambia, baba ongea na mtoto wako, kwa kweli mawazo yake haya. Do you think ametumwa na Mungu? Hii speed yake sio ya kawaida. Unaambia hapana, hapana. Juzi nilikuwa nafanya kikao na watu fulani kwenye online. Huyo dada analalamika, hii mawazo yake mimi na wasiwasi. Nikamwambia you're the only one. Nikamwambia mimi na imani na yeye. Yaani mimi kwenye mambo ya serious sina wasiwasi, na imani. Are we together? Wewe niambia hata kununua Mbezi Beach yote. Una imani. Mimi naungana na wewe. Maana mtu mwenye imani kwanza hafocus na siku na saa. Yeye anafocus kwenye imani. Sijui unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Mtu ambaye ana imani temporary anafocus kwenye saa na muda. But mtu mwenye imani niwe kufundisha. Abraham alisubiri 25 years. Imani. Alimwamini Mungu, ni mwaminifu for 25 years. Anamsubiri Mungu tu. Hakuwahi kuyumba, hakuwahi kwenda kinyume na Mungu. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho imani haifocus kwenye muda. Imani ina focus kwenye imani. Mimi I have my own faith kwenye baadhi ya vitu. Ndio maana kuna ushauri nikisikiliza naambia, unaambia niko ahead ya imani yako. I'm very far. Are we together? Sasa nataka nikusaidia siku ya leo. Uweze kumaliza mwaka kizembe kiasi hicho. Nataka establish something. Unajua kwa nini nataka mambo ya mwaka? Kwa sababu mimi sidili na siku, mimi nadili na mwaka. Mimi mfumo wangu wa maisha ya kiroho Mungu aliniita kudili na mwaka. Kwa miaka. Yaani wewe unadili na siku hii. Mimi nishafika mwezi wa 12. Sio unaelewa kusema? Usidili na siku, accomplish something. Tunatamani kila mwaka kwenye maisha yako ulete value. Uongezeke. Something has to happen. Do you understand? Kila siku una sababu za kukaa na kujisema sehemu kwamba I accomplish A, B, C, D in the name of Jesus Christ. Na katika maisha yako lazima ufike sehemu ambapo utaweza kuishi maisha ya uhuru. Maanake unafahamu maisha yako unapozidi kukua na maisha yako yanapozidi kukua na freedom yako inaongezeka. Vitu vyote ambavyo unaanza kuviwishi unaanza kuvifanya. Hii inamaanisha wewe unaanza kuoperate kwenye freedom. Kwa sababu unaweza kuwa na maisha ambayo una freedom, watu wa Bwana. Watu na watu wanaogopa hata kuspend what they have. Wakati hawafahamu even kuspend what you have is a blessing, watu wa Bwana. Kuna watu wanaficha walivyo navyo. Anaweza hata kusafiri hawezi, hata kwenda tu hapo mkoani anahisi ile inapungua. Hii ni dalili mbaya. Sijui unaelewa ninachosema. Kwenye maisha yako lazima ufahamu kuna wewe kwanza, alafu Mungu akasema jipende wewe kama wapende wengine kama unavyoipenda nafsi yako. You must take good care we mwenyewe kwanza. Anza kujijali, anza kujiheshimu, watu wa Bwana. Anza kuamini vitu ambavyo wewe unavyoamini. Mimi nakwambia imani haijawahi kumtuma mtu, tupa mtu, kwa sababu hakuna aliyemkimbilia Mungu akaibika. Hii inamaanisha ukimwamini there is no way you will end up in shame. I know God what I serve, watu wa Bwana. Mungu hawezi kukuacha ukaenda hiyo mwisho kabisa. Mungu hawezi akakuacha your battery ikawa low completely. Haiwezekani, watu wa Bwana. Nataka nisimame kwenye upande wa Mungu na kukuambia kanisa la Bwana, wewe hapo ulipo una uwezo wa kuamka na kuleta matokeo. Nisikilize, leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 4. Kumbuka nilikwambia hivi, Kristo anaweza kukirimia mambo yote pamoja na yeye. Anaweza kukupa all things. Nitaendelea somo wiki iliyopita, wiki ijayo. But lengo langu nataka nikusaidia siku ya leo kwamba usifikirie ushindi kwa sababu ya elimu yako na what you have. Fikiria ushindi kwa sababu ya Yesu alichokifanya. Nisikilizeni watu wa Bwana. Kwanza kumwamini huyo Yesu namna hiyo, mtaanza kuona hata utembeleo wa kimungu sio kawaida kwenye maisha yenu. Mtaanza kuona encounters. Unafahamu encounter? Umeshapata encounter? Ukiwa umelala ukapata encounter. Mimi nakwambia encounters zina raha, watu wa Bwana. Unakutana na encounters za ajabu. Umelala kwenye kitanda, unaelea juu ya kitanda chako. Unaangalia chini, unaangalia hamna, unafanya mkono mbele, unashangaa unaelea. Hizo zinaitwa encounter. Yaani mbingu zinakuhakikishia kwamba ziko pamoja. Kuna encounter, different kind of encounter. Unaweza ukapata encounter zingine za kuomba za ajabu, watu wa Bwana. Unaweza kupata encounter zingine za kutembelea viwanja vya Mungu vingine huko mbinguni. Sio unaelewa kusema, watu wa Bwana. Unaweza ukapata encounter ya kukutana na maua ambayo hujawahi kuyaona kwenye hii dunia. Mungu akakuonyesha uzuri wake, namna anakuonyesha. Ikishafika hiyo level, manake kuna namna una privilege mbele zake sio ya kawaida, watu wa Bwana. Mungu ana tabia ya kukupeleka viwanja, kukutoa out. In short, mtu anayekupenda anapenda kukutoa out. Kwa mtu ambaye hajakutoa out mpaka leo umuulize maswali na upendo wake. Mimi sileti shida kwenye gomvi ndoa za watu, lakini una weekend ndefu, unaweza ukamtoa out. Si ni kweli? Mbona kipindi watu wanachumbiana out kila siku? Hivi ndio zinakuwa na shida gani na out? Si unataka kila siku mwende mka coffee nini? Can I have a cup of coffee? So cup of coffee nataka kumuona. Si unanielewa ninachokisema? So like cup of coffee. Sasa ukimuuliza leo lini cup of coffee? Muulize swali leo. Out lini imetokea? Hata mnajua tu a cup of coffee. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ana tabia kuwapeleka watu out. I'm telling you. Natamani hata kuna mtu apate encounter leo namna hiyo. Apeleke out. Ina faida kwako kwenye maisha yako ya kiroho, kwa sababu ukitoka unakuwa unarudi sio kama ulivyokuja. Kuna nguvu ya Mungu unaifikia, kuna utulivu unaanza kusikia, kuna establishment. Huwezi kukutana na vitu vya mbinguni, heaven being ukawa kawaida, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi niliwahi kuona maua ambayo sitaka niyasahau. Nilikuwa kwenye ndege, is like a, ni kama helicopter ambayo imejengwa na vioo. Nikawa natembezwa hiyo sehemu. I will never forget in my life. Nilivyorudi kwanza nilijiquestion kwa nini nilirudi. Very good. Very nice places. That houses what I saw. The presence of God that I experienced that day. Ni mwaka jana tu hapa. It was very, very nice. I'm telling you, sijui nikuelezaje. It's like unachukuliwa kabisa na unarudishwa ukiwa unajiona umerudishwa, watu wa Bwana. You are going around the places, watu wa Bwana. Na hizi encounters hazihitaji ulale. Hizi encounters unakutana nazo ukiwa umekaa tu sehemu hapo hivi kabisa, unashangaa encounter, something can happen. Kwa sababu Mungu ana tabia ya kufanya hivyo. Ndio maana Mungu alimchukua Enoko akiwa anatembea. Hakumchukua Enoko akiwa amelala, akamwambia a njoo huku. Akamchukua. Alimchukua Elia akiwa yuko hai. Ni wewe tu unatafuta encounter ukiwa umelala. Elia alichukuliwa akiwa anaona na alijua anachukuliwa. The only man in the Bible alifahamu Mungu anamchukua akiwa hai ni Elia. Wale ambao mfahamu. Na Elia alikuwa na mahusiano na Mungu ambayo sio ya kawaida. Mtu alikuwa anakaa miaka 3 anaomba. Kwa sababu wanasema walivyotafuta miaka ya nyuma, waliotafuta information za Elia, wanasema Elia alikuwa na sugu na kwenye kichwa ilikuwa kubwa kama uchogo. Sasa mbele sio inakuwaje? Ya mbele itaitwaje? Alikuwa na sugu hapa kubwa na walikuwa wanamkata kupunguza sugu na kwenye miguu. Mtu wa namna hiyo. Maana Elia alishakufa siku nyingi sana. Sema hujui. Yaani alishafika sehemu operate kama wanadamu. Ndio maana alimwambia Mungu, sikiliza, I'm the only prophet in this town. Mungu akamwambia ngine, Mungu alimtia moyo, lakini kiukweli Elia alikuwa the only man ambaye alikuwa very powerful kuliko mwanadamu yote ndani katika kipindi hicho. Wewe mtu amezuia miaka 3 mvua isinyeshe, akaleta hasara kwenye nchi. Unawezaje kusema Elia alikuwa mtu wa kawaida? Ndio maana Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini aliomba. Kwa nini hajaandikwa mtu mwingine? Sijui mnanielewa watu wa Bwana. Mimi nataka nikusaidie. Huu mwaka leo ni mwezi wa 4. Ukifika mwezi wa 6, simamisha kitu kwenye maisha yako. Hii biashara kusema nitafanya, ni bora ukaanza na moja. Ni bora ukaanza na moja.
Sisi kama kanisa la Bwana ni kukupushwe kukua katika utakatifu na katika mafanikio. Are we together? Maana utakatifu ni kumpenda Kristo, but mafanikio ni kumletea Mungu matunda kwenye maeneo yote. Nataka maisha yako yabadilike kuanzia leo. Ndio maana tumefunga mfungo wa siku 9. Mungu anaenda kukusaidia tena, watu wa Bwana. Nataka ukajiamini kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana mafundisho yangu ya siku ya leo nimekusaidia ku relax kwenye uwepo wa Bwana. Usianze kutafuta era na kutafuta visababu kwamba Mungu anitaki. No, no, no. Mungu anakutaka jinsi ulivyo, but anataka akae na wewe ukibadilika kila siku, watu wa Bwana. Hataki kutembea na wewe jinsi ulivyo, anataka ubadilike, lakini bado amekuwa opportunity ya kuendelea kubadilika, watu wa Bwana. Mungu anafahamu tunaishi kwenye dunia, hatuishi mbinguni. Anafahamu tunaendelea kubadilika kila siku, ndio maana tumeamua kujitoa kwa ajili yake. Nataka tukaenda kuomba right now. Imani yako, imani yako, mwambie Mungu akupe uwezo kwa multitask. Angalia matajiri, hakuna tajiri. Do you think hao akina Bakhresa wanafanya biashara moja nyingi mpaka wengine sio anakumbuka hata sifahamu? Are we together? Asinifuate mtu akaniambia wito wake ni kuajiriwa. Kuanzia leo huo wito sio wa kwako. Kuajiriwa ni kusurvive, sio maisha. You'll never make it there. Hata ulipo milioni mshahara milioni 20, huo sio utajiri. Bado sio utajiri. Bado hatuwezi kufulfill kutembea kwenye blessings za Mungu. Bado tunataka to make sure Mungu atufaidie tuwe blessed. Zile baraka alizosema, vitu vyote amesema atatukirimia, tuanze kuviona kuanzia sasa. Are we together? Nikikuangalia umefunga, kuna wengine wameunganisha mifungo. I can feel people wako on fire. In Jesus name. Hallelujah. Maana kuna mtu akifunga siku mbili tu amelegea kwa ajabu. Inamaanisha kwamba haukupata nafasi ya kuomba enough. Ukilegea, ukifunga, hukupata nafasi ya kuomba. But sometimes ukiambiwa sisi tunawasema tumefunga siku ngapi, watu wanaweza wasielewe. Kwa sababu mfungo hauchoshi, mfungo na kuempower. I love fasting. Siku 5, 6, fasting ina tabia kuempower ukiwa umefunga muda mrefu. Kuna saa unasikia kulegea, ukisimama you feel the energy ya Roho Mtakatifu ndani. Nataka tukaombe. Mko tayari? Yaani mtoto kwa active kuliko wazazi wake. Sio unaelewa ninacho kusema, watu wa Bwana. Watoto yuko rohoni. Yuko rohoni. Inamaanisha mtoto yuko rohoni kuliko mama yake na baba yake. Amen. Glory to God. Na nafurahi leo mmekuja na watoto, tutawaombea. We pray for them. But you are going to pray for them, not me. I will instruct you. And uwepo wa Bwana utashuka katikati yenu. Watoto wenu lazima muamuru Mungu, msimame kama makuhani kwa ajili yao na kumwamini Mungu anataka kuelekea wapi. Msiwaache tu waende. Tukija tukombea watoto. Lengo langu kubwa ni kwamba kwenye uwepo wa Mungu nataka uprophesy juu ya mtoto wako. Sasa mnaelewa. You are the one ambayo you lay your hands on your children. Not me. Mungu aliniambia watu wengi hawafanyi hivyo. Kwa hiyo devil ana control fikra za watoto. But today, kama ni vichwa watakuwa vichwa right now. Kama ni wafalme watakuwa wafalme right now. Kama ni wa kwanza watakuwa wa kwanza right now. Usiniambie swala mtoto kujitahidi, anatakiwa afanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu nao ulijitahidi ndio maana uko hapo. Mtoto wako asijitahidi. Sijasema vibaya. Yaani unajua si zamani mtu akijitahidi unasema amejitahidi. But kuna wakati ajitahidi, kuna wakati anatakiwa afanikiwe. Kwa sababu wewe umejua siri, watu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kama watoto wako wako mbali una picha, tutawaomba nao utawekea mikono picha zao. Whatever unachokifanya kama ishara ni ishara kwa kweli. Are we together? Tunataka kuona wazazi wanaomba au hawajui kuomba. Wana prophesy au prophesy. Sasa sitaki kuwasema. But unatakiwa uombe. Lakini pia tunataka tukaombe kwa ajili ya watu wote. Mimi naamini una vitu unategemea kuvifanya na vingine vinafanyika, si ndio hivyo? Mimi nataka Mungu anaenda kukusaidia, havitakuwa slow tena from today. You will get help from everywhere. Nation will save you because you are the light. Watu watakimbilia mwanga. Kwani giza ukiona mwanga, hata ukiwa wa tochi na giza unauona mwanga wa tochi from far. Are we together? Wewe ni kama mwanga, wewe ni mwangaza wa dunia. Biblia jana imetuambia wewe ni mwangaza wa nini? Wa dunia. Kwa watu wakikuangalia hivyo wanapaswa kukimbilia watu wa Bwana.
People, they must run in Jesus' name. I don't know if you feel what I feel, but I know ukiamini nachokwambia, it is going to happen na you'll be unstoppable. Na nakuhakikishia kabisa tutaanza kutoa shuhuda ambazo hatujawahi kuziona. Mwezi wa 12 sasa kuna siku ya shuhuda na nitakutafuta, lazima utakuja. Are we together? You must testify big. Test, si hatutoe testimony kila siku. Haya mambo sio bodaboda alitaka kunigonga, achana nayo. Hao ni bodaboda na mnawafahamu. Haya mambo sio nilikuwa naomba nani Mungu animwamini Mungu anipe mchele. Amenipa. Sawa. Umepata kazi, it's okay. Unatakiwa upate kazi, unatakiwa upate kazi. Sio naanza kusema. Lazima upate kazi in the name of Jesus. Wakati tunakuja hapa tunaombea kazi lakini hatuwaoni wakipata kazi. Mungu mnawapigia simu. Waamini Kristo aendelee kuwasaidia bado. Are we together? Sasa tusimama on your feet. Tuna muda mchache. Leo siondoke hapa mpaka umekuwa sawa sawa. Thank you Lord. Kila mtu kama una picha za watoto wako baadaye wewe weka karibu kabisa kwenye simu yako. Thank you Holy Spirit. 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 Natafuta ni connect na watu wawili watatu hapa. I don't feel you. I want to feel your faith. I want to feel your faith. I want you to believe Mungu hakumtoa mwana wake for nothing. Atashindwaje kukirimia mambo yote pamoja na yeye? How? Karaba shaka raka da raba saka. Before hujaanza kuomba, nataka utafakari kwenye moyo wako vitu ambavyo kweli unataka kuviomba siku ya leo. Usiombe tu vitu, lakini tusimame katika imani kwamba we are going to pray na we are going to succeed. We are going to pray na tunaenda kusimamia tulichokiomba kuanzia leo, na mbingu zitakusaidia kutoka hapo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Are we together? People, are we together? Do you think are we together? Umenielewa? Okay. Kuna watu Mungu atawavusha maeneo mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya nafsi zao, asante kwa ajili ya upendo wao, asante kwa sababu wako hapa. Asante kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuwatumikia tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante kwa sababu ya wema wako mfalme utukufu e Bwana, na fadhili zako na upendo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu Mungu watoto wako wanaenda kuguswa na wewe siku ya leo Bwana majeshi. Chochote anachoamini e Bwana, atapofungua kinywa chake na kuomba e mfalme utukufu katika jina la Yesu Kristo, anga na neema zako zikafunguke kwa ajili yao Bwana, na neema yako ikawafungue e Bwana majeshi, na nguvu zako zikafanikisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. E mfalme, hata mmoja asipitwe siku ya leo, kama walivyoamini ikae kwao hivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo.